Mnanishangaa nini kama mijusi iliyobanwa na milango? Ehe, endeleeni mlivyokuwa mnaongea au mnafikiri sijasikia? Alafu bibie uliolewa humu ndani juzi tu umeshaanza kuleta marafiki mashangingi kama wewe. Hey, naomba utoe rafiki yako, nakupa dakika 5. Hii nyumba ni ya mama yangu, sio danguro eh?
Hivyo una wazimu? Unajua unaongea na nani? Atoki mtu hapa. Hapa ni nyumbani kwangu na huyu ni rafiki yangu. Kwa hiyo hamna mtu anaenda popote. Umesikia? Tena ukome mtoto, jiheshimu. Muangalie, umekonda, ndio maana umekonda, umekaukiana kama ukuni. Roho mbaya tu. Shoga yangu wewe tulia, wala usiongee sana. Hawa hawataki kukubabaisha hawa. Unguni wadogo wadogo. Wewe ndo mama yao bwana. Wataki wasitaki. Wanarukaruka tu. Kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake. Upo? Tena? Hey. Siondoki, nikiamua nalala. Naona la kunifanya. We msubiri baba yako aje afu muulize mimi nani. Umesikia? Mshenzi mmoja wewe.
Sikieni nyie maskini wakubwa nyie, wadangaji wakubwa. Mmedanga huko mtaani, mmempata babangu. Kwa taarifa yenu. Hey, hizi mali wala sio za babangu. Hizi mali za watoto wake kina sisi hapa. Kwa hiyo kama umefuata mali, umenoa. Kama unataka na kama unampenda huyo mume wako, mwambie akujengee nyumba yako, lakini sio hapa. Hapa utaondoka. Hii nyumba ni ya kwetu na mama yetu. Wewe hatukutambui.
Yaani dadi, bora umerudi mapema. Si wanao tuna kikao na wewe. Tumechoka maisha, tunahitaji kuongea na wewe.
Yaani baba, si nikwambieje? Kiufupi mimi sina raha kabisa. Yaani hatuna furaha humu ndani. Tokea umemuoa huyu mke wako, yaani hatuna furaha. Yaani dadi huwezi amini leo kaleta mwanamke humu ndani, si ndio rafiki yake. Ukimuona dadi, yaani katutukana. Katutukana. Kweli leo dadi watoto wako tunazalilika kisa huyu mwanamke. Yaani sisi tunachokiomba tu ukamtafutia nyumba sehemu nyingine, lakini sisi hatutaki kukaa naye. Bora tubaki peke yetu.
Oh, hivi nyi watoto. Hamtaki kukua tu. Nyie ni watu wazima. Inabidi sasa hivi mkubali kwamba nyie ni watu wazima. Bado mnanidekea, mnataka kunisumbua. Mama yenu alinisumbua na nyie pia mnataka kunisumbua. Kwa nini mnaongea mambo ya uongo? Haya sasa. Nitamuuliza. Alafu kuhusu kuhama huku ndani sintoweza kwa sasa hivi. Labda baadaye. Jamani baba, sisi ni watoto wako. Usipotusikiliza sisi utamsikiliza nani? Yaani uko radhi umsikilize mwanamke wako kushinda sisi watoto wako. Sisi tunakwambia ukweli. Maana sisi tunakupenda. Oh, Neema, wewe umeshakuwa. Tafuta kazi ya kufanya. Waacha kubishana na mama yako. Mnanipenda, kama mnanipenda niacheni na furaha.